Royal Win, shinda. Magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari 1 Tanzania.
Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi ya Bodi ya Ligi Kuu Tanzania TPLB katika kikao chake cha Machi 20, 2024 ilipitia mwenendo wa matukio mbalimbali ya ligi na kufanya maamuzi yafuatayo, ambapo miongoni mwa michezo ambapo imeenda kuangaliwa zaidi matendo yote ya kinidhamu ikiwepo mchezo wa Simba dhidi ya Mashujaa, ambapo klabu ya Simba imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la mashabiki wake pamoja na walinzi wake wa uwanjani, yani steward, kupanga njama na kufanya azma ya kuingia uwanjani na kufanya vitendo vyenye imani ya kishirikina wakati mchezo tajwa hapo juu wa Simba pamoja na Mashujaa ukiwa unaendelea kwenye uwanja wa Azam Complex, ambapo ulikuwa mchezo huo ulichezwa tarehe 15 ya mwaka huu 2024 mwezi huu wa tatu. Mashabiki hao walionekana kupitia video fupi ambayo imesambaa mitandaoni wakijaliana na walinzi kabla hawajaingia uwanjani kufanya tukio hilo lililoleta taswira mbaya kwenye ligi yetu ya nyumbani. Adhabu hii ni kwa kuzingatia kanuni ambapo wenyewe wameainisha hapa bodi ya ligi, lakini pia wamesema walinzi wa uwanjani wa klabu ya Simba ambapo wameorodhesha majina ikiwemo Kesi Mohamed pamoja na Mrisho Mindu pamoja na Mohamed Salmini pamoja na shabiki aliyefahamika kwa jina la Mohamed Saleh. Hawa ndio watuhumiwa ambao bodi ya ligi kupitia taarifa yao wamewaidhinisha hapa na wamesema wamefungiwa kuingia viwanjani kwa kipindi cha miezi 12 kwa kosa la kushiriki katika tukio hilo la mashabiki kuingia uwanjani wakati mchezo ukiwa unaendelea. Bodi inaendelea na uchunguzi wenye lengo la kufahamu wahusika wengine wa tukio hilo ambao hawakutambulika mara moja ili nao wachukuliwe hatua kali za kikanuni. Adhabu hii pia imezingatiwa sheria za bodi ya ligi, na pia wakaendelea kusema kwamba klabu ya Simba inawajibika kuhakikisha mashabiki na viongozi walioadhibiwa wakatii adhabu zao na kuzitekeleza kikamilifu ili kuepuka klabu kuadhibiwa zaidi. Pia bodi ya ligi kuu Tanzania inalaani vikali vitendo vinavyoashiria imani za kishirikina vinavyofanywa na wachezaji, mashabiki na maafisa wa klabu, kwani vitendo hivyo vimekuwa vikichafua taswira nzuri ya ligi pamoja na kushusha hadhi ya ligi yenyewe. Bodi imepanga kuchukua hatua kali zaidi ya kikanuni kwa yeyote atakayebainika kushiriki vitendo hivyo kuanzia tarehe ya taarifa hii, na afisa usalama klabu husika atawajibika kwa 100% kisha kuchukuliwa hatua kali kwa tukio lolote la aina hii litakalotokea. Hii ni miongoni mwa taarifa ambayo imetolewa na bodi ya ligi kuu Tanzania kwa matukio mbalimbali ambayo yametokea, ikiwemo tukio la mashabiki wa Simba katika mchezo wa Mashujaa ambapo waliweza kuingia uwanjani kwa kitoa taulo la mlinda mlango wa timu ya Mashujaa, lakini pia wakaingia tena kwa kuweza kuonekana wakifanya kitendo chenye imani ya kishirikina. Hii ni PMTV, tunazidi kusogezea taarifa zote za kimichezo ambazo zinajiri katika anga la kimichezo. Mimi naitwa Kaina, lakini acha nikukumbushe kwamba PMBet Premaster bado wapo na wewe. Kupitia 500 tu unaweza ukawa miongoni mwa wale washindi ambao wanajinyakulia pesa kila siku, lakini pia magari yanazidi kutoka. Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail zinazidi kumiminika huko. Wajanja wanaishi kifalme zaidi. Bashiri sasa, cheza michezo ya kasino kupitia www.pmbet.co.tz, utakuwa mjanja zaidi.